Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Katika kipindi chetu cha mkate wa leo, tunatazama watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Leo tuko mtu wa nne. Leo tunamwangalia mtu wa nne, naye ni nani huyu? Anaitwa Lutu. Huyu ni Lutu. Lutu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza hapo na kuendelea, mimi nasoma mmoja. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Mstari wa pili akasema, bwana zangu, karibuni, na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Tunaongea mtu wa nne, Lutu. Hapa katikati kuna wengi walitajwa, lakini kama nilivyokuambia tunataka watu mashuhuri. Lutu ni miongoni mwa watu mashuhuri. Lutu alikuwa mtoto wa mdogo wake na au ndugu yake au mdogo wake na Ibrahimu aliyeitwa Harani. Wakati Ibrahimu anaambiwa atoke kwenye nchi yake kule Uru wa Wakaldayo aende mpaka Kanaani, basi Lutu akaungana naye akaja naye huko katika nchi ya Kanaani. Sasa huyu Lutu alichagua kukaa Sodoma na Gomora hapo katikati hapo, lakini kwenye mji hasa wa Sodoma alikuwa anaishi hapo. Lutu alikuwa na mkewe na watoto wake, mabinti zake wawili. Mungu aliyomjalia alikuwa na mabinti wawili. Basi wakiwa katika Sodoma, watu wa Sodoma wakawa na maisha ya dhuluma, uasherati, hasa hasa uasherati. Haya mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti yalianzia kule. Huku kwingine ni kama tu tunaendeleza, lakini chanzo chake cha mambo haya ya ushoga na ulawiti, kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, yalianzia hapa Sodoma na Gomora. Haya mambo yalianzia huko. Zamani hizo huko nchi hizo zilikuwa zimechafuka na mambo haya. Sasa Mungu akaazimia kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Lutu, kumbuka, yuko pale. Lutu yeye alikuwa hakubaliani na maisha yale kabisa. Alikataa kabisa maisha yale, na wakawa wanamuona kama kituko fulani hivi, lakini yeye akakataa kabisa kwamba msimamo wangu mimi na Mungu na nitaishi maisha hayo. Ilikuwa siku moja malaika wakatuma na Mungu kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa moto. Sasa wakafika kwa Lutu. Walipofika kwa Lutu, Lutu akawakaribisha vizuri. Basi lakini alitaka waingie, wakasema si hatuingii, wewe ingia tu. Ilikuwa usiku, walifika usiku, pia jamani njoni, pia wewe endelea, sisi tumekuja na kazi yetu. Basi usiku, katikati ya usiku, kukaja vijana, makundi ya watu wanataka kuwabaka malaika, wanataka kuwalawiti malaika. Kwa hiyo wakashindana pale, wakawapiga upofu na malaika wakawapiga upofu, wakawa hawaoni, wanasumbuka tu. Kulipokucha asubuhi, Biblia inasema wakamchukua Lutu na mkewe na watoto wao, mbia kimbieni, tutaka kuiharibu hizi nchi zimeleta uchafu mkubwa, ni harufu mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo ondokeni. Basi Lutu na mkewe na watoto wakaanza safari, lakini walipoanza safari malaika wakawaambia msigeuke nyuma, hata msikie ninyi ni mbele kwa mbele, msigeuke.
Basi wakaondoka mapema asubuhi hao. Sasa wakiwa wanaenda, ghafla moto ukashuka kutoka mbinguni ukaanza kuiteketeza Sodoma na Gomora. Biblia inasema mke wa Lutu akageuka nyuma. Alipogeuka tu nyuma, pale pale ikafyatuka picha nyingine kabisa ya mke wa Lutu, akawa, Biblia inasema akawa chumvi. Pale pale akageuka chapo akawa chumvi. Lakini Lutu na watoto wake hawakugeuka nyuma wala hawakuhangaika. Wao walitii neno la malaika kwamba msigeuke nyuma, hawakugeuka mpaka wakajiponya na ule moto. Lakini moto ukashuka ukawaangamiza watu wa Sodoma wote, kwisha kabisa, isipokuwa Lutu na watoto wake wakapona. Jambo muhimu hapa ni nini? Dunia yetu tunayoishi, ndugu zanguni, imejaa mambo hayo. Haya mambo kama nilivyokuambia yalianza zamani hizo. Leo hivi desturi hii imekuwemo nchi za wenzetu kule, lakini ndugu yangu nakuonya, jiepushe na uasherati. Neno uasherati maana yake ni matendo kinyume cha maumbile. Tendo la ndoa kinyume cha maumbile ndio uasherati. Tendo la ndoa kinyume cha maumbile ndio uasherati. Swali kingine inaitwa ufilaji. Sasa wanaita ushoga, mara sijui nini, mambo yamekuwa mengi. Dhambi hii kama nilivyokuambia kwa Nuhu, iko siku moja dunia hii itaangamizwa kwa moto, kwa wanadamu wote wasiomcha Mungu. Je, wacha Mungu watakuwa wapi? Watakuwa wameondolewa. Ndugu yangu, naomba mche Mungu, jiepushe na uasherati. Wako watu wanafanya uasherati kama biashara, watu wanafanya bila hofu, bila wasiwasi. Mambo machafu mabaya yanatokea, wanafanya bila woga, hawamwogopi Mungu tena. Kule duniani wako watu wanaume wanajibadili kwa wanawake, wanawake wamekataa matendo ya asili, wanafanya kitu kingine kabisa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mistari ya 21 kuendelea, wanadamu walibadili mtindo aliyouagiza Mungu, wameleta mtindo wao wenyewe. Hata wanyama hawafanyi hivyo. Ndugu yangu, Lutu alipona yeye alipoukataa uchafu ule na watoto wake. Na wewe kitakachokusaidia ni kukimbia huo uchafu. Kitakachokusaidia ni kujiepusha kabisa kwa nguvu zako zote na uchafu huo. Matendo hayo mabaya jiepushe nayo kabisa, yakimbie. Mtume Paulo anasema zikimbie, kimbie zinaa. Dhambi hii ni ya kukimbia, na dhambi zingine hutakiwi kusubiri, zitakumaliza. Kimbia, kimbia. Mungu wa mbinguni akubariki. Iko siku moja dunia itaadhibiwa vibaya, utakuwa wapi sijui. Mungu wa mbinguni akusaidie, akusaidie, uachane kabisa.